Haya, hivi sasa Mheshimiwa Suleiman Shahbal na Mheshimiwa Seneta na wageni wengine waalikwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Twaona leo tumejumuika hapa na vijana na grupu za vijana mbalimbali ikiongozwa na Iqra Youth Foundation. Utatuambia nini kuhusu suala zima kama hili inshallah?
Shukran Abu Shuraim. Leo tumekuja hapa kwa tuoneshe theme yetu ni Mombasa Youth with Talent, na kitu ambacho kwamba tunataka kuhimiza sana kwa haya ambayo leo tunayoyafanya is to equip our brothers and our sisters, in jumla, in brackets our youth, na technical knowledge. Technical knowledge, kwa sababu sisi tayari already we have a notion that the best of the jobs are white collar jobs. Basi sasa sisi tunataka kuibadilisha hii narrative. Tunataka kujua ukiwa na kazi za mkono, kazi yako ya mkono ya kulipa. So we are here today to most yani ile sana muhimu sana kwa we are to emphasize kwa ndugu zetu kwa njooni tu, if we, hatuna nafasi kule ambapo kwamba kwenye white collar jobs, basi njoo tujeni huku kwenye technical jobs ambazo kutakuwa kuna plumbing, kuna electric hapa ndani ya Old Town yetu. Tusiangalie mambo kwingine ustadi, ndani ya Old Town yetu tu peke yake. Tuna watu wangapi wana matatizo, mara sijui electric iko electric problems, alafu tuna plumbing problems, alafu tuna hizi AC zetu ambazo wale ambao Allah amejalia AC. Kwa nini tusilete youth wetu ambao kwamba watakao ninio?
Mtazamaji mpendwa, ikiwa sitompokonya mic basi ataendelea mpaka baada ya salati isha. Kwa hivyo nafikiri mumeweza kupata bilikhtisar kuhusu malengo ya mkutano wetu kama huu. Tuombeeni Mungu, ndugu zangu watazamaji, vijana wetu ili waweze kuingia katika as-sirat al-mustaqim, waweze kuungana na wazee ili tuweze kuisukuma jamii yetu.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.